E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hii video kuwa imepostiwa. Aziz Ki bwana, siku ya jana ameondoka rasmi usiku kuelekea Morocco kwenye klabu ya Wydad ambako anaenda kujiunga huko na kuanza maisha yake rasmi huko. Sasa jamaa ametangulia, ameenda kwanza peke yake, Hamisa kamwacha na airport jana alichelewa sana, kwa hivyo jamaa hakuwa hata na muda wa kumkumbatia mke wake, alishuka tu kwenye gari akabeba kimkoti chake akamshushia mabegi yake, jamaa akawasha mwendo. Kwa hivyo alikuwa amechelewa sana. So comment za watu ni nyingi, kama huyu hapa anasema sema huyu mbea ni noma isee, kafika airport mwanzo kuliko hata wasafiri wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba kwanza lazima ujibu kwenye comment za okay. Huyu akasema pia kwamba Mswiti Melody mturuturu ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba ila Azizi naye bwana siku zote amekaa na Hamisa hajalizika tu hadi anakuja kuchelewa na ndege kweli. Nimeamini cha mwisho kina raha yake. Huyu akaja akasema kwamba dueti cha mwisho kina raha yake, kwa sababu kwamba fanya mchezo na kuagana nini, jamaa alikuwa akimuaga mke wake mpaka amechelewa. Kwa sababu kwamba haijawahi kutokea, yani nasikia Aziz Ki alimpeleka Vanessa mahakamani kwa kosa la kuchukua matunzo ya mtoto. Yani Aziz Ki akipeleka matunzo ya mtoto Vanessa anamrudishia. Azizi akaona isiwe tabu akampeleka Vanessa kwa ustawi wa jamii. Huyu akaja akasema pia kwamba Vanessa ndio alimpeleka Aziz Ki ustawi kwa kutotoa pesa za mtoto. Aziz Ki naye akamfungulia kesi ya kukataliwa kumuona mtoto. So aligoma kutoa pesa kwa sababu mama alikuwa anapokea pesa ila hataki baba amuone mwanaye. We kuweza kukataa pesa na huku una shida nazo. Kwa sababu kwamba acha uongo bwana, nenda kwa Mange Kimambi ameposti na ushahidi. Kwa sababu kwamba afadhali umewaambia waropokaji, yani wanaropoka hadi sio poa. Akasema kwamba huo mwendo wa Mobeto kwamba huo mwendo wa Mobeto ili uende naye sawa, labda upande farasi. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kama sio kwema. Jamaa kaondoka hata bila kumkumbatia mkewe. Huyu akaja akasema umeona eh? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Aziz Ki kwa kuchelewa, kwa sababu kwamba hayo ndio maisha halisi, si hata nyie mmeona hajafunguliwa mlango. Anasema sasa wafanyeni wapenzi wenu watumwa. Sometimes mapenzi ni ukauzu mwingi, yananoga. Haya, safari njema Aziz Ki. So ndio hivyo watu wanaona kama Aziz Ki alikuwa kauzu sana.